Hii ni Sports Update ya Shingo TV pamoja na Soka Trendi ambayo tuko bado tunaendelea mtaani kuendelea kukusanya maoni na ya wadau kuhusiana na michezo ambayo inayojiri, ile ambayo inayojiri na ile ambayo inayoendelea kujiri. Siku ya jana majira saa 7 usiku Simba aliingia dimbani kucheza na Raja Casablanca ya kule nchini Morocco, mchezo uliopigwa pale katika uwanja wa Mohamed wa tano. Katika uwanja ule Simba aliweza kutoka huku akiwa na maumivu ya kugongwa goli 3-1 dhidi ya Raja Casablanca. Na mkono wangu wa kushoto nipo na shabiki wa Mwananchi Yanga African, tunazungumza kimichezo kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Nazungumza na shabiki wa Simba tujue ilikuwaje na imekuwaje mpaka kukubali kugongwa gongo 3-0. Ndugu, vipi?
Safi safi.
Mbona umekaa kama vile umeweka kwenye mtego?
Sio kwenye mtego.
Amani ipo?
Amani ipo sana.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu, jina lako unaitwa nani?
Jina langu kwa ufupi naitwa Mr. Bomba.
Mr. Bomba.
Naam.
Wewe ni shabiki wa Wekundu wa Msimbazi. Jana mliingia dimbani kucheza na Raja Casablanca. Mchezo kwanza uliutazama?
Mchezo ni mzuri, mchezo unafurahisha. Mchezo uko safi tu.
Mchezo uliuona ni mchezo wa aina gani?
Kawaida ni mchezo, kiufupi tumekubali na matokeo. Yaani ile kama kupasha misuli tu kwa sababu nataka tukutane na mpinzani wetu, jirani yangu hapo, tukutane naye. Kwa hiyo ile ni kupasha misuli kama mchezo wa kawaida tu.
Jana mlifungwa goli 3-1 dhidi ya Raja Casablanca. Unahisi wapi Raja Casablanca waliweza kuwashinda?
Mchezo kwanza dakika 90. Alafu kule tuko ugenini. Umeona kama tupo ugenini lazima watumie mbinu za uwanja wao wanavyotumia. Naona haya ni matokeo tu kama matokeo mengine. Kwa hiyo tunajiandaa tena, tutapambana zaidi.
Wengi mashabiki wa Simba wametoa lawama kubwa sana kwa mchezaji beki wenu Joash Onyango, ni kama vile beki ambaye amefanya makosa mengi mpaka nyie kufikia kupewa adhabu ya kuweza kugongwa goli 3-1. Neno moja kwa Joash Onyango, wanasema kwamba yeye amecheza vibaya chini ya kiwango.
Mchezo ni mgumu. Mchezo wa mpira ni mgumu. Wape muda, yani ni kukosea tu kwa mchezo, ila wape muda, kazi ipo.
Kazi ipo.
Kazi ipo.
Kiwango cha Joash Onyango siku ya jana?
Kiwango chake ni kizuri, kama narudia tena, yale ni matokeo tu ya mpira. Kwa vile kwa hiyo tupewe muda, kama navyosema kazi ipo na kazi itafanyika. Wana Msimbazi mtajionea makubwa yanayofuata.
Baada ya siku ya jana Simba kugongwa goli 3, mnaelekea sasa katika hatua ya robo fainali. Tunaiona Simba itafanya vizuri kwenye hatua ya robo fainali?
Yani narudia tena, kazi ipo. Kazi ipo.
Kazi ipo.
Itafanyika kazi, tutajitahidi. Burudani wangoje kuiona burudani.
Hapa pia naye pia nipo na shabiki wa wananchi Yanga African, tunazungumza kimichezo. Ndugu, vipi?
Bana, safi kabisa.
Amani ipo?
Amani ipo kabisa.
Nyuso yako, uso wako unaonesha una furaha dhahiri wa shahiri, kama vile unafurahishwa na timu ambayo ni timu yako
Sana, yani sio kuuliza. Timu yangu iko vizuri Wananchi.
ya wananchi. Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Omar Rashid Chumvi.
Omari Rashid Chumvi.
Yani Munyu.
Chumvi ya mawe.
Chumvi ya mawe. Yaani ikizidi shida, ikipungua shida, ikizidi tena shida.
Siri ya mafanikio yenu nyie mashabiki wa Yanga kwa msimu huu ni nini labda?
Yaani ni ushindi kwenda mbele.
Ni ushindi kwenda mbele.
Kila kinachotokea mbele sisi tunakula tu.
Jana mchezo wa Simba dhidi ya Casablanca uliutazama?
Niliutazama.
Wewe binafsi kama mdau wa soka, ni kama jirani yako ameenda kugongwa goli 3. Wewe mchezo kwanza Simba uliona ana kiwango gani siku ya jana?
Kikubwa zaidi Simba sasa hivi ameishiwa mipango. Yani wale wazee wale. Yani wakina Onyango nani, na maana tayari washakuwa wazee, watakiwa wasajili. Wale waache mambo ya chini chini.
Yaani ushauri wako kwamba kina Onyango.
Yani washachoka wale. Wakina Onyango hawafai, washachoka.
Kuna kipindi kulikuwa na taarifa zinasema kwamba Onyango ana miaka 28. Kwa miaka 28 ina maana ni kijana huyu.
Onyango na miaka 45.
Onyango na miaka Kwa nini sasa unasema ana miaka 28?
45.
Ile ni siri tu ya siri ya kambi.
Siri ya kambi au?
Wewe mwenyewe kwenye ufahamu wako wewe unakubali Onyango ana miaka 25?
Kwa nini nikatai na kati uongozi wa Simba unasema kwamba na miaka 28?
Hapana, sio kweli, ana miaka 45.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba uongozi wa Simba ni mzee?
Yaani yule ni mzee.
Wewe jana kwa mchezo tu wa Simba ulivyoutazama, wewe ulihisi jana Simba wapi iliweza kuzidiwa?
Simba pande zote. Pamoja na kwamba wanasema kwamba kuna mapungufu ya wachezaji fulani ambao walikuwa hawapo, ambao ni kama tegemezi. Lakini kwa jana ina maana tayari wamezidiwa kila idara.
Simba hii ambayo jana imeingia dimbani kucheza na Casablanca, wengi wao walitarajia Simba itafunga goli 7, 8, lakini imekuwa tofauti. Simba ameweza kufunga goli 3. Wewe binafsi ulitegemea Simba kufungwa goli 3?
Yaani ile pale alifungwa goli 3 kwa sababu cha kwanza wale jamaa walikuwa hawapo mchezoni. Wachezaji wao wale tegemezi kama 7 wote walikuwa nani benchi. Kwa hiyo wameingiza chekechea. Kwa hiyo Simba jana wamepigwa 3, wamecheza na chekechea.
Jana Simba mpigwa 3 na wamecheza na chekechea.
Na wamecheza na chekechea. Wachezaji 7 muhimu hawajacheza jana. Kama uliona kwenye benchi mwenyewe. Kikosi cha kwanza kilichocheza hapa na kile cha kule ni tofauti.
Kikosi ambacho kimecheza huku tofauti.
Wamecheza hapa na kule ni tofauti.
Neno moja kwa Joshua Onyango, wewe kama mdau wa soka unamshauri nini?
Yule anatakiwa tu ajiuzuru kabla hajaachwa, yani ajiache mwenyewe.
Yaani kabla Simba hawajamwacha inabidi mwenyewe ajiuzuru kwa sababu ya kiwango chake.
Yani yeye mwenyewe ajiuzuru. Kiwango tayari kikashuka. Yani tayari kashakuwa mtu mzima.
Mfadhili wa wekundu wa Msimbazi Simba, kuna kauli ambazo amezizungumza. Amesema kwamba Mayele yeye hamfahamu na Mayele hamtambui na Mayele hamjui, ila anamuona tu mitandaoni. Huyu ni Mohamed Dewji, na amesema kwamba kama ataletewa ofa bajeti ya uongozi wa Simba kwamba watamhitaji Mayele, basi yeye atatoa pesa ili Mayele asajiliwe kwenye klabu ya Simba.
Ndio. Yaani kama Mayele hamtambui, amuulize nani? Amuulize Shimanula. Ndio anamtambua vizuri Mayele au Kakulanya.
Bosi sasa,
Bosi, yani amuulize tu Shimanula au Kakulanya. Bana Mayele nani? Watamletea ofa yake kwa sababu anamjua vizuri.
unahisi hii kauli ambayo ameizungumza Mohamed Dewji ni kama vile anambeza kutokana na kiwango chake Mayele, au labda tu kweli anamaanisha kwamba hamfahamu?
Mayele anamfahamu na anamhitaji, lakini sasa Mayele kutoka pale Yanga ni shida.
Kwa nini sasa isiwe shida? Katule ni mchezaji na anasajiliwa.
Pale kuna hela sasa hivi tofauti na Yanga ile ya kuungaunga.
Pale kuna hela.
Pale sasa hivi Jangwani hakuna shida. Anakuambia Jangwani anadai muongo.
Lakini tumeona Faisal pale amesema kwamba mkataba wake una utata utata, aongezewe hela, na mpaka sasa hivi kunakuwa na mrunduko mkubwa wa kesi. Ni kama nyie mna Yanga, mbona Faisal amemshinda?
Faisal kajitekenya mwenyewe akaanza kucheka. Angefuata taratibu, angeenda anakotaka.
Bora kuniambia kwamba Faisal amejitekea.
Yaani kajitekenya mwenyewe akacheka yeye mwenyewe. Angefuata taratibu, watu wangemwachia. Wameondoka watu wengi pale Yanga.
Kwa unamaanisha nini kwamba?
Yaani namaanisha vipi? Yaani na maana angefuata taratibu, angetoka tu vizuri. Kwa sababu kuna wengi ambao wamepita pale Yanga na wameondoka kihalali.
Kwa hiyo pia nipo na shabiki mwingine wa Simba hapa. Jana kiwango cha Onyango tulisema mara kwanza, umesema kwamba ni ubinadamu na mchezo. Bosi wenu Mohamed Dewji amesema kwamba Mayele yeye pia hamtambui, lakini kama ikitokea fursa ya kumsajili Mayele basi yeye atatoa fedha ili Mayele asajiliwe. Kwa wewe binafsi kama mdau wa soka, kama Mayele akija pale kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, wewe binafsi una nini cha kusema?